Ni asubuhi tu nilikuwa nimempigia rafiki yangu na baba yangu mmoja yuko pale Goma, pale mji wa Goma, nchi ya kidemokrasia Kongo, kumuulizia hali halisi ambayo inaendelea pale katika nchi ya kidemokrasia Kongo katika mji wa Goma, kumuulizia usalama na maisha yao yakoje na maisha kwa ujumla yakoje mpaka sasa, na hali ya usalama pamoja na hali ya kivita ikoje mpaka sasa. Lakini alichokuwa amekijibu akaniambia kwamba wanashukuru Mungu kwa sababu jana na juzi ilikuwa inatisha sana, vita ilikuwa inatisha, hawajaenda popote zaidi ya kujificha ndani. Hiyo ndiyo hali ambayo ameniambia, lakini akaniambia swala moja kwamba wanashukuru Mungu sana kwa sababu ya leo kwamba angalau hali kidogo kuna kautulivu kidogo, kwa sababu wakati huo tayari M23 walikuwa wameshatoa tamko ama tangazo kwamba wako mjini tayari, wako mjini tayari. Kuanzia jana walikuwa wametoa taarifa kwamba leo, siku ya leo walitoa tamko juu jana kwamba siku ya leo, siku ya Jumatatu watakuwa tayari wameshauteka mji wa Goma. Kwa hiyo nilipompigia baba yangu kumuulizia hiyo hali halisi, baba yangu huyo ninaheshimiana naye, yeye ni mchungaji pale Goma, akaniambia kwamba tayari wameshatoa tamko la kwamba watauchukua mji, tayari wako mjini. Asubuhi mpaka asubuhi nikiwasiliana na yeye anasema wameshatoa tangazo kwamba wameshaingia mjini na wako mjini tayari, wanajiandaa kuteka ama kuchukua redio, kwenda redioni na kutangaza utaratibu unaoendelea. Kwa hiyo mpaka sasa hayo yalikuwa ni mazungumzo yangu na yeye asubuhi, lakini mpaka sasa kwa taarifa za sasa ni kwamba tayari mji wa Goma katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo umeshachukuliwa na waasi wa M23. Mpaka sasa tunavyoongea ni kwamba mji wa Goma uko chini ya utawala wa M23. Kama unavyoona, hao ndio wanaume wa M23, hao ndio wanamgambo wa M23 wakipita hapo mbele ya wananchi wa Goma, mbele ya wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So kuna wale ambao wamesimama kando wanawashangaa wanajeshi hawa. Unajua, utaniuliza kwa nini raia wamesimama hapo na hawaogopi wakati huo hawa ndio maadui na vitu kama hivyo na nini. Kwa nini hawaogopi? Kwa nini? Kuna nini hapa? Hapana. Yaani sheria ya kivita iko hivi, ukiwa kama mwananchi wewe unakuwa chini ya mamlaka ile ambayo imekutawala, ambayo jeshi la Kongo la wananchi ndio lilikuwa linaongoza katika Goma hapa. So ukiwa kama mwananchi, vita inapopiganwa, wewe tayari unakuwa katikati, hauna upande wowote, ama niseme kwamba unakuwa upande wa yule ambaye ana nguvu na ndiye anayekutawala wakati huo. Lakini ikitokea upande ule ambao wewe ulikuwepo umeshindwa na upande huu wa adui ambao wanasemekana ni adui ndio ameshinda, so inabidi wewe kama mwananchi uingie kwa upande wa huyo aliyeshinda, hata kama alikuwa ni adui, lakini kwa sababu ameshinda, huyo sasa ndio atakuwa kiongozi wako na ndio utakayetii amri yake. So unaona hapa ni vumbi la wananchi ambao wamekuja kuwalaki kwa nguvu, kwa ndelemo, kwa shangwe jeshi hili la wanamgambo wa M23 wamekuja kuwalaki kwa shangwe. Lakini kuna watu wengine wanasema wamekuja wakombozi, ndio hao wamekuja, tunataka amani Goma, tunataka amani Kongo, maisha yaendelee. Unaona wanashangilia, wanawasindikiza, wanaimba nyimbo, wanafurahia. Wakongomani hawataki kitu chochote zaidi ya amani peke yake. Amani peke yake ndiyo wanayotaka, hawataki kitu kingine. So mpaka jana tayari Walikuwa wametangaza kwamba leo wangeuteka mji na wangeuweka mji kwenye mikono yao, na ndicho kilichotokea. So jana kuna rafiki yangu mwingine niliweza kuwasiliana naye, yeye nilikuwa naishi naye karibu kule Nairobi. Akaniambia mpaka sasa nilikuwa nimeongea naye nafikiri alikuwa ni majira ya saa 4 kama sio saa 5 za usiku. Akaniambia hivi ninavyokuambia, maji Goma ni shida, umeme Goma ni shida, tumekatiwa umeme, tumekatiwa maji. Kwa hiyo mji wote uko kimya, mji wote hauna maji, mji hauna umeme. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo nchi za kivita zinakuwa na shida na matatizo mengi. Kwa kweli, kusema na ukweli, maisha haya nafikiri wa Kongo yani siwezi kusema wameyazoea kwa kupenda, lakini tayari wameshakubaliana na hali halisi ambayo inaendelea katika nchi yao. Angalia jinsi ambavyo wanafurahia, wanaimba, wanacheza, wakiongozana na wanamgambo wa M23, wanamgambo wa M23. Kwanza jana mchana walikuwa wautwae jana mchana, maana walitangaza tayari kwamba tumesha faulu kuliteka anga la Goma. Tumesha faulu kuliteka anga la Goma. Ukiangalia jana hakuna ndege ambayo ilishuka wala hakuna ndege ambayo ilitua wala kuondoka katika anga la Goma. Walifanikiwa kuteka anga la Goma na baadaye wakatangaza kwamba wangeweza kuteka mji. Kwa hiyo zikaanza kuchapwa mchana wote, zimechapwa uso kwa uso. Adui alikaribia karibia kilomita 1 kufika mji wa Goma mjini, lakini inavyosemekana wanajeshi wa jeshi la serikali la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walitumia nguvu kubwa sana kuwashambulia wanamgambo hawa na hatimaye wanamgambo hawa wakaweza kurudi nyuma kilomita kadhaa, lakini bado wakatoa tamko kwamba leo lazima watauteka mji wa Goma na Goma itakuwa mikononi mwao. So mpaka sasa tunavyoongea hivi tayari wameshateka mji wa Goma, wameshatawala mji wa Goma, na wananchi wao wanachokitaka ni kwamba maisha yaendelee. Hawataki kujua nani kashinda, kama ni M23 ndio hao hao. Lakini ukiangalia sera za M23 ni kwamba wao wanasimama upande wa wananchi, hawana shida na wananchi. Vita yao ni kati ya serikali, wakidai kwamba serikali inanyonya na kuwakandamiza wananchi. So wao wanasimama upande wa wananchi kuwatetea wananchi. Kwa hiyo mpaka sasa wameshaitawala Goma na ndio wanaoiongoza Goma. Kwa hiyo hii ni operation ya pia kunyakua miji kadhaa. Ukiangalia Minova tayari wameshaitoa Minova na mapigano yamekuwa makali sana huko Minova, na kisha wakaweza kuutoa mji wa Minova, na nasikia pia Bukavu wako na plani hizo, lakini tunaomba Mungu mambo yaende vizuri, wakae chini wazungumze, waweze kukubaliana na maisha yaweze kuendelea. Unajua siku zote wanasema kwamba fahali wawili wanapopigana nyasi ndio zinaumia. Kwa hiyo tunachoombea ni mazungumzo ya amani, mazungumzo yatakayoendelea. Nimeona leo Rais Ruto ameitisha mkutano wa dharura pale katika jiji la Nairobi, katika ikulu ama katika jiji la Nairobi, kuhakikisha anawataka ndani ya siku mbili hizi waweze kukaa chini, Tshisekedi pamoja na Kagame na Paul Kagame, maana Kongo imekuwa ikimshutumu Rwanda kwamba ni mfadhili mkuu wa M23, anawasaidia kuwapa nguvu M23. So Kongo imekasirika mpaka sasa, wameshaondoa ubalozi, wameshatoa ubalozi pamoja na uwakilishi katika nchi ya Kongo. Ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo Rais Ruto leo akawa amesimama masaa kadhaa yaliyopita, akasimama akasema kwamba tukiwa kama wana East Africa, tukiwa kama nchi zinazoizunguka East Africa, tunapaswa kukaa kitu kimoja, tunafaa kuwa na letu moja. Hatuwezi kufurahia kitu ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So akaitisha mkutano wa dharura kuwataka wawili hao, Paul Kagame pamoja na Tshisekedi, waweze kukutana pale Nairobi, waweze kuzungumza, waketi wazungumze, waweze kukubaliana. Lakini ameconfirm kwamba tayari wote wawili hao Wameisha kubali, kila mmoja amekubali wito wa kwenda kukaa na Rais Ruto waweze kuangalia changamoto ni zipi ili waweze kutatua changamoto zinazokabili Kongo na kuleta vita kiujumla. So hayo ndiyo yaliyojiri katika mchana wa leo. Ni kuombe endelea kufuatilia chaneli hii kwa habari mbalimbali na habari motomoto, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment kwa habari nyingi.